Familia na marafiki wa mwanaharakati Nyagali Saidi Mparuka Mdude wamesema Jumapili hii Julai 20 mwaka huu watafanya ibada ya kumshukuru Mungu na kumwomba kwa ajili ya ndugu yao Mdude Nyagali ambaye tangu apotee ni zaidi ya miezi miwili sasa hajapatikana. Ibada hiyo ya shukrani na maombi kwa Mungu inatarajiwa kufanyika katika kanisa la Mitume New Apostolic Church Mafiati jijini Mbeya, ambapo wananchi mbalimbali wanaalikwa kushiriki ibada hiyo ili kumwombea Mdude Nyagali. Akizungumza kwa niaba ya familia hiyo, Bwana Christopher Faustino Mkolimwa amesema familia na marafiki wa mwanaharakati Mdude wamejiandaa kwa ajili ya kushiriki ibada katika kanisa la Mitume New Apostolic Church jijini Mbeya Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi. Lengo ni kushiriki ibada hiyo ya kumshukuru Mungu baada ya kesi ya kumdai Mdude kumalizika kwa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kutupilia mbali shauri lao, hivyo watakwenda kushukuru na kumwomba Mungu ahusike na Mdude Nyagali huko aliko, huku akiendelea kushirikiana kutafuta uhai wake pamoja na raia wengine waliopotea katika mazingira ya kutatanisha. Amewaomba wananchi kuungana na familia kwa ajili ya ibada hiyo Jumapili hii. Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Hamad Mbeyela, amesema chama hicho kimepokea mwaliko wa familia ya mwanaharakati wa haki za binadamu Nyagali Saidi Mparuka Mdude kuwa watashiriki ibada ya kumwombea mwanaharakati huyo ambaye pia ni mwanachama wa Chadema, kwani ni zaidi ya miezi miwili sasa hajapatikana tangu atekwe na watu wasiojulikana. Katibu huyo wa Chadema mkoa wa Mbeya amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya maandalizi ya ibada hiyo, ambapo ametoa mwito kwa viongozi, wanachama wa Chadema na wananchi kote mkoani Mbeya na maeneo mengine ya jirani kujitokeza kushiriki ibada hiyo. Amesema ibada hiyo inatarajiwa kufanyika Julai 20 mwaka huu katika kanisa la Mitume Mafiati jijini Mbeya. Ni muhimu hasa kwa wapenda haki, hivyo kuwaomba wananchi kujitokeza kuungana na familia kwenda kumwombea mwanaharakati huyo huko aliko. Pia Chadema mkoa wa Mbeya kupitia katibu huyo imesema itaendelea kupambana kupigania haki na upatikanaji wa viongozi na wananchi wote waliopotea katika mazingira tata nchini kama ilivyoarifiwa na Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS kuwa idadi yao inafika zaidi ya watu 80.
Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa tulipofikia kwa ajili ya swala la ndugu yetu Mdude. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mawakili wetu wasomi wakiongozwa na Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, Hekima Mwasipu. Lakini pia tuwashukuru watu wote waliotusapoti kuwezesha zoezi la kesi kwenda mpaka lilipofikia. Tunawashukuru sana, lakini pia kipekee kabisa tunapenda kuwashukuru sana wananchi. Tunawashukuru sana kwa niaba ya familia, tunasema tunawashukuru sana wananchi kwa kuweza kutuunga mkono kwa ukubwa sana. Na tunawashukuru pia ndugu zetu Chadema. Tunawashukuru sana wanachama wa Chadema kwa kuweza kutupa sapoti kubwa sana pale mahakamani. Ndugu zangu, tulifungua shauri hili kwa ajili ya kutafuta haki ya kuishi ya ndugu yetu Mdude Nyagali. Na tulisema tutafata utaratibu wote na tumeendelea kufata na hatujachoka. Swala la Mdude ni kwamba ni jambo bado bichi kabisa kwetu. Kwa hiyo wanaojua labda tumekata tamaa, tuwaambie huo mpango wa kukata tamaa sisi hatuna. Yaani ndio kwanza tumeanza. Na tulishasema msije mkatuona sio waungwana ama sio wazalendo kwenye swala la Mdude. Mdude sio tu mwanachama wa Chadema. Mdude ni baba wa familia. Mdude ana watoto. Sasa hatuwezi tukaruhusu huu upumbavu watu wachache wanaogopa kukosolewa uendelee kupelekea watoto wa mitaani. Ndio hiyo watoto wa Mdude wapo wanakuwa, na serikali inajinasibu kwamba inahitaji kupunguza watoto wa mitaani. Sasa haitakiwi tena serikali iwe sehemu ya kusogeza watoto mitaani. Kwa swala la Mdude, ndugu zangu, tuko serious sana. Tulifungua kesi kwa Mheshimiwa Jaji Kalunde. Pia tumshukuru Jaji Kalunde kwa hukumu, na Tumewaiteni hapa ndugu zangu ili tuelekeze wananchi nini tunaenda kufanya. Kwa naomba niende sasa kwenye jambo la msingi moja kwa moja. Baada ya Mheshimiwa Jaji kusoma hukumu yake, tuliipokea hukumu ya Jaji Mheshimiwa Kalunde kwa mikono miwili kabisa. Tumepata wasaa sasa wa kuomba wananchi kupitia wanahabari kuwapa taarifa nini tunaenda kufanya baada ya maamuzi ya Mheshimiwa Jaji Kalunde. Tutashirikiana pamoja na Mheshimiwa Wakili Mwabukusi na mawakili wengine kuelekeza nini tunaenda kufanya baada ya hapo. Lakini kwa hatua ya sasa tumeomba kufanya misa ya shukrani. Yaani tunaenda kufanya misa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maamuzi ya mahakama yaliyosomwa na Mheshimiwa Jaji Kalunde. Kwa hiyo tumeiteni hapa wanahabari ili kusudi sasa muweze kuufahamisha umma, kwa maana sisi kama familia na rafiki wa Mdude, kwa sababu tunaamini katika Mungu na Mungu huwa hashindwi. Kwa hiyo tumeomba misa kwenye kanisa la Mitume. Kanisa la Mitume, ndugu zanguni, tutakaloenda kufanyia hii misa liko Mafiati, opposite kabisa na Mbeya Carnival, hapo ilipokuwepo Carnival zamani, ndipo misa tutaenda kufanya. Kwa hiyo kupitia maamuzi ya jaji na jaji kwenye hukumu yake pamoja na masikitiko aliyotoa Mheshimiwa Jaji, lakini pia jaji alisema tunaweza tukatumia njia nyingine kufika kwenye maamuzi ya mahakama. Kwa mujibu wa jaji alisema ni hatua ya mbali sana, na tunaenda kumshukuru jaji kwamba alitueleza masikitiko yake, na baada ya masikitiko yake alisema wao wamefungwa mikono. Huyo ni jaji, kwa maana muhimili wa mahakama. Walisema kwenye hili swala la ndugu yetu Mdude wao wamefungwa mikono. Kwa hiyo jaji alifika mbali zaidi akasema pia tunaweza tukatumia njia nyingine kutafuta haki ya ndugu yetu Mdude. Kwa sababu jaji ametushauri hivyo kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine, na sisi sasa kupitia familia, baada ya tulivyokaa na familia na waheshimiwa wetu mawakili waliokuwa wanatuongoza, kwa sababu tunaamini katika Mungu, tukasema basi tuombe misa, tukatoe sadaka, tukaitolee na sadaka amri ya mahakama iliyosomwa na Mheshimiwa Jaji Kalunde. Kwa kutokana na Mheshimiwa Jaji alivyosema kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine, sasa na sisi kama familia na marafiki wa Mdude tumekubali kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine, lakini kwa sababu tunatambua uwepo wa Mungu na tunamwamini Mungu kwenye hili swala la ndugu yetu Mdude, tumesema tunaenda kumuuliza Mungu kanisani. Mungu atuongoze tutumie njia gani ambayo itapelekea haki ya ndugu yetu Mdude ya kuwa huru ipatikane. Mtaona sasa, ndugu wanahabari, ambavyo tumenyoka. Yaani hatuhitaji sijui nani nani afanye nini. Tunataka kufuata utaratibu, tumefuata sheria na mpaka saa hizi tumechukua maamuzi mengine ya kwenda kumuuliza Mungu maamuzi ya jaji aliyosema kuna njia nyingine, ila mheshimiwa jaji hakutuambia hiyo njia nyingine ni njia ipi. Mheshimiwa jaji hakutueleza ni njia ipi tutumie, lakini sisi tuliamini kwenye njia ya mahakama, lakini kwa maamuzi ya jaji alisema tunaweza tukatumia njia nyingine. Kwa hivyo basi niwaombe ndugu wananchi, kwa niaba ya familia tunawakaribisheni sana sana kwenye kanisa la Mitume lililopo maeneo ya Mafiati mkabala kabisa na Mbeya Carnival au barabara maarufu inaenda kwa Mwailubi. Misa itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 20. Hii misa ni misa ya sadaka.
Tukiwa tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe ni njia gani tuweze kutumia kupata haki za Mdude. Hilo ndio jambo kubwa kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Jaji alionyesha masikitiko yake kama jaji, kama mwananchi wa kawaida, ujaji wake aliweka pembeni. Na mimi kama rafiki yake wa Mdude pia tunasema hawa watekaji wanahitaji roho za watu wangapi ili hili jambo lifike mwisho? Ama wanahitaji damu lita ngapi ili jambo lifike mwisho? Tumesema changia damu, usimwage damu. Tutaendelea kutumia tisheti zetu hizi za usimwage damu, changia damu, kwa maana kuonyesha watekaji au wapo watu waliokuwa wanasema, tulikuwa tunasema watu wasiojulikana, sasa hizi watu tumeshawafahamu, wanajulikana na tumewapeleka mahakamani, ila mahakama imesema imefungwa mikono. Tumesema changia damu usimwage damu kuonyesha umuhimu na thamani ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu haina spare wala hamna mbadala mwingine kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya utekaji, tunaungana na watu wote waliosimama mstari wa mbele kabisa. Hata Mheshimiwa Gwajima pamoja na adha yote aliyopitia kufungiwa makanisa yake, lakini kwenye hili tunasimama naye kwa sababu amekemea, amediriki, amesubutu. Lakini pia tuna rekodi ya TLS ambayo ilishaelezea watu zaidi ya 84 ambao wamekutwa na hili jambo. Kwa ni jambo baya, ni jambo la aibu, ni jambo ambalo alimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Kila mtu Mungu amempa haki na yani amempa nafasi ya upendeleo ya kuishi, asiwepo mwanadamu wa kukatili uhai wa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kwenye swala la ndugu yetu Mdude tunaanzia hapa. Jumapili tutakuwepo kanisani, kanisa la Mitume. Tumeshaomba misa maalum kwa ajili ya ndugu yetu hapa. Sisi kama wananchi, kama familia, kama rafiki wa Mdude, tunatumia nafasi hii ndugu zetu wananchi kuwaalika mjitokeze kwa wingi kabisa ili tukatoe sadaka ya shukrani kwa ajili ya maamuzi ya mahakama, kwa sababu mahakama imesema imefungwa mikono. Kwa hiyo tukamuulize Mungu njia gani tuweze kutumia ili haki ya ndugu yetu Mdude ya kuwa huru iweze kupatikana haraka iwezekanavyo, ili kusudi ndugu yetu Mdude aweze kuungana na familia yake.
Kama chama tuna taarifa moja tu ambayo tunataka kujulisha umma wa Tanzania na wanambeya, ni kwamba tumepokea mwaliko kutoka kwa moja ya familia ya mpendwa wetu, kwa maana familia ya ndugu yetu Mdude Saidi Nyagali, ambaye ninyi nyote wa Tanzania mnatambua kwamba mpaka muda huu tunazungumza haonekani tangia alipovamiwa kwenye makazi yake nyumbani pale Iwambi mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 5 mpaka hii leo hajaonekana. Na pamoja na jitihada kubwa na nyingi ambazo familia, chama na wananchi wapenda haki wameendelea kuzifanya, zikiwemo kumtafuta mahara mbalimbali na kwenda mahakamani, lakini bado hazijazaa matunda mpaka hivi tunavyozungumza sasa. Na hivyo familia baada ya kuketi kutokana na maamuzi ambayo wameyachukua na hatua ambazo walikuwa wamezichukua, ikiwemo kumtafuta na kwenda mahakamani, lakini bado hazijazaa matunda, wametupatia mwaliko kama chama kwamba mnamo tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2025, kwa maana ya siku ya Jumapili, siku mbili zijazo, watakuwa na ibada ya kumwombea mpendwa wao, kumtaka Mungu, kumshirikisha Mungu juu ya jambo hili, pamoja na ukweli kwamba Mungu alikuwa hajatuacha muda wote, na tunaamini anaendelea kumlinda huko ambako mpendwa wetu ametekwa na amehifadhiwa. Kwa hiyo mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 tumepokea huo mwaliko kwamba familia itashiriki hiyo ibada ya kumwombea katika kanisa la Rome, la kanisa la Mitume, New Apostolic Church kwa maana ya NAKI, lililopo jijini Mbeya, Pale maeneo ya Mafiati, ambapo ibada itaanza majira ya saa 3, na hivyo wametualika kama chama, na hivyo nami nitumie fursa hii sasa kualika wanachama wote wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana Chadema mkoa wa Mbeya na mikoa jirani, lakini sio tu kwamba wanachama na wapenda haki wote nchini, watu wote ambao wanaamini juu ya kumtumikia Mungu, kwamba basi mnamo tarehe 20 sisi kama chama na wananchi wapenda haki ni waombe kuungana na familia kwa ajili ya kwenda kumwombea mpendwa wetu ambaye mpaka hivi sasa haonekani, ambapo sasa ni kila mmoja ajiandae kwa namna ambavyo Mungu atamjalia. Zaidi zaidi ni kushika kama Biblia kwa wale ambao ni Wakristo na vitu vingine kiwemo na sadaka hiyo ya shukurani, ili tukapeleke sadaka yetu kama sehemu ya haja yetu ya kumwombea mpendwa wetu ambaye hatumuoni. Kwa nitoe mwito kwa viongozi wote wa chama wa mkoa wetu wa Mbeya, kwa maana ya viongozi wa wilaya, kamati za utendaji za majimbo na wanachama wote mkoa wa Mbeya na mikoa mingine jirani na wapenda haki wote, mnamo tarehe 20 saa 3 asubuhi tukutane kanisa la Mitume lililopo Mafiati jijini Mbeya. Kwa hiyo nitoe huo wasaa, na utakapopata taarifa hii basi ukaungane nasi kwa ajili ya ibada hiyo ya kumwombea ndugu yetu. Lakini kwa wale ambao watakuwa aidha wanatamani kwamba wangeshirikiana na familia, ama wengine wako nje na wengine nchi za nje, wangetamani sana kushiriki ibada hiyo ya kumwombea ndugu yetu kwa chochote, kwa sababu tunaamini kama familia wamejiandaa kuwa na sadaka hiyo ya shukurani ili kumwombea mpendwa wao, basi na sisi tutawaunga mkono kwa chochote ambacho utajaliwa na Mungu mwenyewe. Tumepatiwa namba ya familia ambayo kwa wale ambao hawataweza kufika lakini watatamani kuungana na familia, basi watatuma kwenye namba hii ambayo nitakwenda kuitaja. Lakini kwa wale ambao wapo hapa jijini Mbeya na ningetamani tulioko hapa mkoa wa Mbeya tukafika wote pale Mafiati Jumapili, namba ya kutuma mchango wako ama sadaka yako ili ikaweze kuunganishwa na sadaka ya familia, namba ni 0744124625. Naomba kurudia, namba ya familia ni 0744124625, ambayo imesajiliwa kwa jina la mmoja wa mwanafamilia anaitwa Faustino Christopher Korimwa. Faustino Christopher Korimo. Baada ya mazungumzo haya, niwatakie kila laheri na tukutane Jumapili kanisa la Mitume Mafiati jijini Mbeya. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka Mbeya, Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.